Tafuti.
Kumbe dani kubwa kiasi kwamba uonekane.
Nikikaa nyumbani kwangu Segerea kule Tabata, huwezi kuniona.
Bi Radhia anaendelea.
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri, yuko sawa sawa. Anakula nchi.
Amejua kukuficha.
Anatumia hela zangu.
Ameeleza. Ahmed, mpaka hivi sasa mambo yanaendeleaje Msimbazi?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri sana kwa upande wetu. Tumeshamaliza wiki kadhaa za majonzi na sasa tumeshaamka na kuanza mikakati ya kuelekea msimu ujao. Sisi wapambanaji huwa tukishaanguka tunakaa kidogo tunasikitika, na baada hapo unapanga mpango mwingine mpya kuelekea mbele zaidi. Kwa hiyo kwa sasa kinachoendelea Simba Sports Club ni mkakati wa kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Na kwenye mkakati huu yako mambo kadhaa ambayo tunayatazamia kuyaboresha, lakini eneo kubwa kabisa ambalo tunatazamia kuboresha ni eneo la wachezaji. Eneo la wachezaji kwa maana ya kufanya usajili wa wachezaji wengine wapya na kuondoa wachezaji ambao tunaamini kabisa mchango wao na Simba Sports Club umekwisha ama ni mdogo kulingana na mahitaji yetu. Kwa hiyo kwa sasa kauli ambayo tungependa kuwaambia wanasimba ya kwamba tupo kwenye mchakato huo wa kufanya maboresho ndani ya timu yetu. Lakini kumekuwa na maoni na mawazo ya kwamba mbona tupo kimya sana, hatusikii usajili na kila kitu. Kuna tofauti ya kusajili na kutangaza. Kusajili ni kimya kimya, alafu kisha maliza kusajili unatangaza. Kusajili ni tofauti na kuchukua fomu ya kugombea ubunge ama udiwani.
Sio kutia nia.
Unakwenda na madoido.
Watu wajue.
Watu wajue kwamba umechukua fomu na picha nyingi pale. Na hata hivyo walipigwa tu stop wasije na madoido mengi kwenye uchukuaji wa fomu. Lakini otherwise tungeshuhudia vitimbi vingi kwenye kuchukua fomu za ubunge na udiwani. Lakini usajili sasa haunaga madoido. Usajili unavizia. Umeshawahi kuona chui anavovizia, anavowinda, au simba anavowinda, au mamba anapotaka kumdabua nyumbu, namna ambavyo anakwenda taratibu, hata maji hayatikisiki. Ndio usajili unafanywa kwa namna hiyo, unafanywa kwa utulivu kwa sababu ukijitingisha kidogo tu umeharibu mpango mzima wa usajili. Kwa hiyo kwa sasa tupo kwenye hiyo level ya calmness. Umesoma masharti ya kuingia laboratory.
Laboratory rules.
Don't make noise. Unavua na viatu. Alafu unatembea taratibu. Kwa sababu kuna apparatus zinaweza zikavunja.
Oxford hiyo.
Ndio usajili ulivyo. Usajili hautaki purukushani. Na kwa nini usajili hautaki purukushani? Kwa sababu wajanja wengi hivi sasa. Watu wakishawajua mnamfuata mtu fulani, kuna wengine wanaibuka tena huko na huko, unajikuta mchezaji wa dola 100,000 unamsajili kwa dola 200,000 kwa sababu ya kelele ambazo ulizipiga. Kwa hiyo tupo kwenye hiyo stage ya utulivu, usiri na ukimya kwenye kuyaendea mambo yetu. Tukishamaliza kuwasajili wale tunaowataka sasa, nikakabidhiwa mimi nianze kumtambulisha mmoja baada ya mwingine. Hapo ndipo watu watapasuka ngoma za masikio tutakapoanza kutaja mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na pressure wala wasiwe na hofu. Usajili ndani ya klabu yao, ndani ya klabu yetu unaendelea, na tukishamaliza kusajili tutakuja kuwatangazia. Kwa sasa tunaendelea na zoezi hilo la usajili sanjari na kuwaacha wale wachezaji ambao tunaamini hatuhitaji kuwa nao kwa msimu uliopita. Wapo ambao tayari wameshajiwahi, wamejipa thank you wenyewe, na wengine wanaendelea kupewa barua zao mdogo mdogo. Tukishakamilisha yote haya tutaanza kufyatua sasa. Asante, thank you, inatosha, kwa heri, wasalimie na wengine. Tukimaliza hao tunakuja welcome ya mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Mchakato umeenda kwa asilimia ngapi? Kwa sababu huko kwenye mitandao ya kijamii kuna watu ambao wanaaminishwa kwamba kila siku Simba wao Wanakuwa nyuma kwenye kumwendea mchezaji, ndio maana wanapata chaguo la tatu katika soko. Kwa hivyo watu wana perception hizo kwamba mpaka sasa klabu yangu mimi imefanya yaani inamfuata mchezaji taratibu taratibu. Ndani ya klabu mchakato unaosema usajili umefikia ukubwa gani mpaka sasa?
Hiyo ni propaganda inayotengenezwa kuonesha Simba tunafeli kila idara. Ina mitazamo mingi ndani yake, lakini kubwa kabisa tu ni kutaka kwanza kuwatia unyonge mashabiki wetu, lakini pili kuwatukanisha viongozi wetu waonekane hawana kazi wanaofanya, ama wengine wako slow kwenye kufanya maamuzi, na wengine wanasema sijui kamati mpaka huyu asajili afanyaje afanyaje.
Kwa nini asiwe mmoja?
Haiwezekani, hakuna mpira wa hivyo. Hata hao ambao nafikiri yuko mmoja bado ana watu wengi nyuma yake ambao huwa wanakaa na kufanya maamuzi. Ni kwa sababu tu wameamua kumweka ama moja amewa overshadow wenzie kwa kutaka sifa waonekane hawapo na kazi anafanya peke yake, lakini hakuna maamuzi ya kufanya usajili yako peke yako. Lazima mkae mfanye tathmini na hatimaye mfanye maamuzi. Na kwenye usajili labda niwaibie siri moja. Usajili timu haiwagi na plan moja kwa mchezaji. Unakuwa na A list, ukimkosa huyo unakuja kwenye B list, unakuja kwa watatu, unakuwa mpaka na watano. Mpaka sasa Simba Sports Club A list tuliyokuwa nayo yote tumefikia pazuri kwenye usajili wetu, na tuko makini sana. Kuna wachezaji wengine wanaongezeka thamani kwa sababu ya pressure za watu. Unaona mchezaji anapostiwa, unakuta mchezaji mtu hata hujawahi kumuona, lakini kwenye mitandao anaandikwa sana, anapandishwa thamani. Unatoka unakwenda kumsajili mchezaji badala ya shilingi 10,000 unamsajili kwa shilingi 50,000 kwa sababu amekuzwa kwenye mitandao. Na wakati mwingine hata wapinzani wenu wanaweza wakawafanyia hivyo. Unaweza mnazungumza na mtu na wenyewe wakapeleka ofa, lakini hawana intention hiyo. Intention yao wanajua yule ndiyo chaguo lao namba moja, wanataka kuwaharibia nyinyi budget. Najaribu kuyazungumza haya ili watu wajue level ya kiwango cha uhuni tulichokuwa nacho kwenye mpira wetu. Sasa sisi tuko makini sana.
Okay.
Sisi tuko makini mno Simba Sports Club. Sisi tunafanya kazi kuliko AI. Sisi akili zetu zinaona kesho.
Okay.
Unanielewa eh?
Ni zaidi ya Chat GP.
Kwa hiyo sisi hatuingii mkenge tukabaraguzwa kwenye usajili kwa sababu tu mchezaji amepandishwa thamani kulingani tofauti na kiwango chako. Ninachopenda kuwahakikishia wanasimba ya kwamba A list tuliyokuwa nayo ambayo ilipendekezwa na mwalimu wetu Fadlu Davids kabla msimu haujamalizika, wale wote tupo nao kwenye mazungumzo mazuri na tupo katika asilimia za mwisho za kumalizana nao kwa maana ya kuwasajili. Hawa wengine wote unaowasikia na nini ni watu tu ambao wameamua kuwatengeneza katika mitandao na wengine hawana ubora huo. Ni watu tu ambao kuna mshambuliaji mmoja unaambua Simba kapigwa bao, huyo mshambuliaji kamaliza na magoli 9. Sasa sisi tukapigwa bao kwa mshambuliaji aliyemaliza na magoli 9, wakati tuna mshambuliaji ambaye kamaliza na magoli 14 Simba Sports, magoli 13 Simba Sports. Sasa una haja gani ya kwenda kumfuata mshambuliaji mwenye magoli 9? Unakuja kuona ni kwamba watu wapo kazini kwenye kutengeneza biashara zao. Mimi ni watoe hofu wana Simba, wasiwe na wasiwasi, wawaamini viongozi wao, wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Simba yetu inakaa sawa sawa. Na msimu huu hatuna kazi kubwa sana. Hatuna kazi kubwa kwa sababu hatutengenezi timu tena. Sasa hivi tumeshatengeneza misingi imara. Yaani hapa sasa hivi tukisema Simba tusisajili hata mchezaji huyu, tunayo first 11
Sasa hivi
ya kuipeleka Simba fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Tunayo timu ya kuipeleka Simba kwenye kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tusipoongeza hata mchezaji huyu, sisi tunaelewa.
Na alojipa thank you mnarejesha.
Toa ngoma,
Toa Nouma,
toa Nouma,
toa Kijiri,
toa Kijiri,
Toa Weso.
Ameshajipa thank you.
Bado.
Tuwazungumzie waliojipa thank you. Ni wangapi?
Watatu.
Wanne.
Na Hussein Kazi.
Manula.
Na
Sawa, weka na Hussein Kazi. Watano. Simba Sports waliobaki. Tukisema tushiriki michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa tunacheza robo finali. Kombe la shirikisho tunacheza finali. Pale kwa Ngoma anabaki Kagoma, anabaki na Okejepha. Una swali jingine?
Haleluya.
Kwa hiyo wana Simba wala wasiwe na wasiwasi. Mpaka sasa sisi timu ya kushindana tunayo. Sasa tunachokifanya ni kuboresha timu yetu padogo sana ili twende tukawania ubingwa msimu ujao. Kwa hiyo tusiingie kwenye pressure sasa, mbona tusajili sasa. Tulieni. Tunafanya vitu kitaalamu, tuzibe matundu na baada hapo twende tukafanya ubaya ubwela part 2.
Utaalamu umeongezeka kutokana na matukio ambayo mmeyapata msimu uliopita, ama hii ndio taratibu yenu mkiwa kwenye dirisha la usajili mnafanya vitu taratibu na kwa
Wapo watu ambao wanasema kamati ya usajili ya Simba ama wanaosajili Simba wanafeli, wamefeli, wamefeli. Labda tuanze kwa kuangalia mchezaji mmoja mmoja, hasa yule ambaye tumewasajili msimu uliopita. Msimu uliopita tumemsajili Musa Pinpin Kamara Spiderman. Ndio goli kipa bora wa Tanzania hivi sasa. Are we clear or not?
Yeah, clear.
According to clean sheet, no doubt.
Tuko sawa sawa, eh? Ameipeleka Simba robo finali, amechallenge Simba, ameipeleka Simba nafasi ya 5 ya Afrika, ameipeleka Simba kuwania ubingwa mpaka dakika ya mwisho. Musa Kamara amevunja rekodi ya golikipa wa Coastal Union Ley Matampi ambaye alikuwa golikipa bora msimu uliopita, amevunja rekodi ya Aishi Manula. Musa Kamara amesajiliwa na hawa hawa ambao tunawaona hawafai. Tunakuja namba 5, 4 na 5. Shamu ni mchezaji mbaya. Inspector Shamu ni mali kweli kweli. Abdulrazak Hamza, nani alikuwa anamjua Abdulrazak Hamza kama sio kamati ya usajili ya Simba Sports Club? Walimuona mtoto kutoka Afrika Kusini wakasema huyu ni potential, wakamleta unyamani pale, anazima panga pangua national team. Tazama namna ambavyo anafanya kazi Abdulrazak Hamza. Nani alimtegemea? Hiyo hiyo kamati ambayo watu wanaitupia mawe ndio walimuona Abdulrazak Hamza wakamleta Simba Sports Club. Yusuf Kagoma tunamjua ni mchezaji mzuri wakati yuko huko, lakini tulijua ni mzuri zaidi baada ya kuja Simba? Jibu lake ni hapana. Nani aliona potential ya Yusuf Kagoma? Ni hii kamati ambayo tunaipopoa hivi sasa. Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, anafunga magoli 13 sijui 14 ndani ya msimu wa kwanza. Nani alitegemea? Kwa zaidi ya misimu minne Simba Sports Club tuna struggle mtu akufikisha magoli 10. Anakuja Steven Desse Mukwala msimu wake wa kwanza anafunga magoli hayo. Ateba msimu wake wa kwanza anafunga magoli 15. Jean Charles Ahoua MVP anakuja msimu wa kwanza anafunga magoli 15 na ndio mchezaji bora wa ligi ya Tanzania. Nani alimjua Jean Charles?
MVP, eh?
Ni kamati ya usajili.
Ni MVP.
MVP. Okay. Watu wanabisha huko nje.
Wacha bisha, sisi tunaongea kwa data.
Takwimu.
Tunaongea kwa takwimu. Sasa tubishani kati Kongomani. Huyu anaimba, huyu anaitikia,
miguu inaongea.
Kazi mpya. Sasa hiyo nimewapa tu mfano mdogo na ambao umeleta matunda kweli kweli. Si ndio hii kamati imemsajili Mpanzu jamani?
Kibisawala.
Kibisawala.
Si ndio hii kamati? Kwa hiyo tusijidharau kwa kiwango hicho wana Simba. Kupoteza ubingwa na kufungwa na mtani kusitufanye tukajiondolea thamani yetu sisi kama Simba. Thamani yetu, heshima yetu inabaki pale pale kwamba sisi ni Simba Sports Club na kujipanga kuelekea msimu ujao.
Ahmed, utatuweka sawa. Mohamed Hussein Zimbwe amemaliza mkataba wake. Maongezi yanaenda vipi na nini kimefikiwa mpaka hivi sasa? Kwa sababu inasemekana mpinzani wenu kwa maana mtani wenu ameleta ofa pale kwa Mohamed Hussein, msimu ujao ni Mwananchi.
Unajua mchezaji aina ya Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior
Captain,
sio mchezaji wa kumzungumzia zungumzia.
Heshima yake ndani ya Simba ni kubwa mno, ni kubwa kweli kweli. Nachoweza kuthibitisha kwenu ni kwamba mkataba wake umemalizika ndani ya Simba Sports Club. Umeelewa eh? Chochote kitakachoamriwa ni kwa maslahi ya Zimbwe na Simba yenyewe.
From now. Tokea sasa.
Kwa heshima alionayo, mbona mmesubirisha biashara mpaka mwishoni mpaka anakuwa huru?
Ah, hiyo kwa heshima umenikumbusha ile kwa heshima. Wana umechangamka hiyo. Ah. Anaitwa nani huyo?
Anaitwa PK. KP zo KP.
KP zo. Ah, changa.
Mtoto wa Morogoro.
Ah, ni Morogoro eh? Huyo anatakiwa aje Simba Day huyo.
Ah, okay.
Kwa heshima.
Anajua sana.
Anajua. Anatakiwa aje Simba Day aje atuimbie pale kwa heshima.
Heshima Zimbwe.
Zimbwe ni mchezaji mwenye unajua bana, Ngumu kumuelezea.
Ngumu kumuelezea.
Senior.
Ni senior na ni zaidi ya senior. Lakini niseme tu ya kwamba Zimbwe amemaliza mkataba wake ndani ya Simba na viongozi wetu watakavyoamua vyovyote itakuwa ni kwa maslahi ya Zimbwe mwenyewe na kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Semaji, kuna taarifa zinazomhusisha Elie Mpanzu kwenda RS Berkane. Pengine RS Berkane wameleta ofa yoyote?
Na mtani pia.
Unajua
Mwanzo alikuwa anasema anazurura, sasa hivi wanamuhitaji.
Unajua bana, hii nchi ina vioja sana. Hii nchi unaweza ukaambiwa mchezaji ana ofa. Alafu ukajiuliza hiyo ofa imepelekwa makao makuu ya CCM au makao makuu ya yani au makao makuu ya polisi, yani uelewi, kwa sababu nyinyi kila mkipekua email hamuoni hiyo ofa.
Kila mkirefresh.
Kila mkirefresh, mkiingia kwenye sent labda itakuwa ilitumwa ikiingia kwenye sent au imeingia kwenye spam. Ukiingia hakuna. Yani kila ukitafuta uone hiyo ofa ya mchezaji ambaye juzi ameona wakala wa Kibu anasema Kibu ana ofa kutoka Morocco, kutoka sijui Misri, kutoka wapi. Kila tukirefresh kompyuta zetu.
Afu wakala anasema.
Sasa unajiuliza mchezaji ana mkataba na sisi. Ofa katumiwa wakala. Sasa. Tunateseka sana kia.
Mnashambuliwa.
Mnapitia magumu.
Tunashambuliwa, Tunashambuliwa sana.
Wanatokea wapi hawa?
We imagine. Mali yetu sisi mchezaji. Alafu ofa anazo wakala. Basi lete klabu tujadili. Anakimbilia kutangaza kwenye vyombo vya habari. Tunashambuliwa lakini tutaruka nao mazima.
Okay.
Na mimi sasa hivi kila ambaye analeta tetesi na naruka naye.
Haumbakishi.
Hatuwezi kukaa kinyonge Simba Sports Club. Hatuwezi kukaa kinyonge kwa namna yoyote ile. Hii ni Simba Sports baya ubora. Hii ni Simba Sports Club, taifa kubwa. Hatuwezi kujidogesha. Yaani eti kwa sababu tumefungwa ndio mtu akae atuzushie tu, eti kwa sababu tumekosa ubingwa ndio mtu akae atupakazie tu uongo. Hatutakubali. Na hiyo ndio kazi yangu mimi. Na hapo ndio utanipenda sasa. Mpanzu hakuna ofa yoyote ambayo tumepokea mpaka sasa. Na Mpanzu alisaini mkataba wa miaka miwili na nusu na ameshatumia nusu, bado miaka miwili. Bado yuko sana Simba Sports na sasa yuko nyumbani kwao Kongo, amepumzika, anasubiri mwishoni mwa mwezi huu aje ajiunge na kikosi kwa ajili ya pre-season na hatimaye tuelekee kwenye msimu ujao. Wapo wanaosema ya kwamba kapata ofa sijui kutoka Berkane, ni uongo mtupu. Wapo wanaosema ya kwamba kapata timu sijui Ulaya, kwa hiyo anahitaji kununua mkataba wake, mkataba wake thamani yake ni milioni 350, ni uongo mtupu. Thamani ya kuvunja ama kununua mkataba wa Elie Mpanzu ni mara 10 ya hiyo milioni 350 ni mara 100 ya hiyo milioni 350 ambayo ameitaja. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida ambayo unaweza ukakaa ukajitekenya eti nikavunje mkataba wa nani wa Mpanzu. Ni ngumu na hakuna timu inaweza kwa sasa. Watu wachie Mpanzu wetu, bado tuko na Mpanzu, ni wetu, tunatamba naye Na tunalinga naye na bado yuko Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki wasichanganyikiwe, hizo ni tetesi tu za watu. Ukweli tunaofahamu sisi na ukweli ni huu ambao mimi nawaeleza.
Wanasema muda, lakini ni kweli mmefika Tunisia?
Tunisia
Kule Sfaxien.
Tunaotaka kuwasajili siwezi kukutajia kwa namna yoyote ile, iwe kwa jina la nchi, kwa jina la timu, kwa jina la mchezaji, lakini tunayo mawindo makali ya wachezaji wazuri ambao tunaamini wakija Simba Sports Club wakaja kukutana na hawa ambao tuko nao. Kwa mfano ameondoka Fabrice Luamba Ngoma, maana yake unahitaji kiungo mwingine mkubwa wa maana kweli kweli wa kuja kucheza pale, ambaye atakuja kuzidi ubora aliokuwa anauonesha Fabrice Luamba Ngoma. Kama tunaridhia Ngoma aondoke ndani ya Simba, maana yake replacement yake tumeshaipata na replacement yake ni bora maradufu ya yule ambaye anaondoka. Kwa hiyo wana Simba watulie, wasiwe na wasiwasi. Hizi nyingine wazisome tu kama wanavyosikiliza kwa heshima au kama wanavyosikiliza Power ya Mbosso. Usitie sana maanani, enjoy tu alafu nenda na maisha yako.
Weza like pita. Asante sana.
Shukrani.
Meridhika?
Tumeridhika.